Ambacho kimekuchosha katika maisha yako, ambacho kimekutosha katika akili, ufahamu wako, vitu ambavyo vimekushinda, vitu ambavyo hauviwezi. Wimbo unasema nilikwenda kwake, Yesu aliniita njoo, nikapata raha, nikapata furaha. Hebu mwambie Bwana kwa maneno yako kile kitu ambacho kinakuchosha asubuhi ya leo, kile kitu ambacho kinakutaabisha asubuhi ya leo. Nenda kwake, kuna raha, kwake kuna maji yasiyokauka, kwake kuna utoshelevu uliotosha kwa mwanadamu. Anajua hitaji ulilonalo, anajua shida ulionayo. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Mfalme, hatutaki iwe Jumapili ya kawaida. Tunataka Bwana ujaze mioyo yetu, ututosheleze Mfalme wa ajabu, utuinue mioyo yetu, ufufue Mfalme wa ajabu, vilivyokufa ukaviweke hai katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa nguvu zako, asante kwa uhuisho wa Roho wako, asante Bwana kwa sababu tutakusikia siku ya leo, tutakusikia ukisema na sisi, tutaona ukibadilisha mioyo yetu. Haleluya! Ni katika jina la Yesu tunaamini Bwana kwamba unafanya, kwamba unatenda, kwamba uko pamoja nasi. Nilikwenda kwake
Mara sana nilichoka, nikapata kwake raha
napenda nikae. Hebu mwambie tena Bwana uweponi mwako asubuhi ya leo. Hebu mpige Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo kwa sababu anastahili. Mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Unaweza ukakaa. Asante praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje asubuhi ya leo? Vizuri kabisa. Leo tunamalizia sehemu yetu ya tatu naamini ya mfululizo wa somo letu kutoka sehemu ya mazoea au kutoka eneo la mazoea. Kuna wakati kumngoja Bwana kunakuwa changamoto, au niseme kunaweza kukawa kunachosha. Kungoja sio kitu ambacho mwanadamu anakipenda.
au subira au kusubiri. Wale wasafiri watanielewa, ukisafiri na chombo chochote cha usafiri, ule muda ambao umeahidiwa kwamba labda basi litaondoka, ndege itaondoka, meli itaondoka, unakuta zile sintofahamu za kusogezwa mbele kwa muda, abiria wengi hawazipendi. Sehemu nyingine utakuta tayari kabisa watu wako tayari kugombana wakisema, bwana tumedanganywa, tiketi ilisema saa 4 lakini sasa hivi saa 6 hatujaondoka. Kwa hiyo mwanadamu kusubiri ni jambo ambalo halipendi. Lakini pia kusubiri ni sehemu moja ya kuwa nje ya mazoea, kwa sababu subira sio kitu ambacho tumekizoea. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31, neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo, au yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka. Mstari wa 31 ni maarufu sana, unasema, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda sana mstari wa 31, tunaurudia mara nyingi, especially tukiwa katika mapito magumu, kujitia moyo kwamba wale wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Lakini ukirudi mstari wa 29, neno la Mungu linasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye kuwa na uwezo. Tunapoanza tu nilitaka nikueleze kwamba Mungu hatoi nguvu kwa mtu anayefikiri ana nguvu. Mungu anatoa nguvu kama wewe unajijua ni dhaifu na unahitaji nguvu zake. Kwa hiyo kama ukija mbele zake kujifanya kwamba wewe uko sawa, na sio kwamba Mungu hajui, lakini anataka wewe umwambie kwamba mimi ni dhaifu na ninahitaji nguvu zako, ili sasa mstari wa 31 utimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najiandaa nikasema, kwa nini Mungu alitumia mfano wa tai, ndege anayeitwa tai? Ikabidi nimsome kidogo. Napenda sana documentaries na Rumisha nampenda sana tai mmoja anaitwa Bald Eagle, si ndio? Bald Eagle naamini. Kwa hiyo nikaanza kumsoma huyu mnyama wa tai. Na ukiangalia kwenye Biblia mara nyingi sana kuna mifano ambayo sisi kama watoto wa Mungu tumelinganishwa. Nikikuuliza upesi unaweza ukakumbuka tumelinganishwa kama matawi ya mzabibu, kama miti kando ya maji, kama taa juu ya mlima, kama kondoo, kama chumvi, kama mkimbiaji katika mbio, kama mpiganaji mieleka, kama askari. Na leo tunalinganishwa kama, thank you so much, kama tai. Na kwa nini alimtumia ndege aina ya tai? Watu wangapi hapo wanafuga tai? Hakuna hata mmoja, si ndio? Kwa nini alimtumia tai? Imagine this. Nikafikiria nikasema hivi, kwa nini Mungu hakutumia mfano wa kuku? Kwa sababu wengi wetu tunafuga kuku, wengi wetu tunakula kuku, wengi wetu tuko miongoni mwa idha jirani au bibi. Mimi nimekuwa Arusha na kukulia Arusha ilikuwa karibu sana na Moshi, na bibi alikuwa anapenda sana kuku. Na wale kuku, ile generation iko mpaka sasa hivi. Generation so wale mabanda ya kuku, tukienda kwa bibi kuku wanapanda banda la gorofa, lakini gorofa lake liko hapa, sio juu kama sisi. Nikajiuliza kwa nini Mungu hakutumia mfano wa kuku.
Nikasema ngoja na msome na kuku pia. Kwa hiyo nilikuwa na wiki ngumu sana. Nilifanya research ya tai, afu ikabidi nifanye research ya kuku. Kwa kama ulimuona mchungaji wako Samuel huko anaangalia kuku muda mrefu, hiyo ilikuwa ni research nafanya. Nikagundua kitu kimoja, kwamba kuku ni wafuasi. Kuku ni nini? Ni wafuasi wa umati. Sisi nyumbani tulifuga kuku. Kuku akiona kundi la kuku linakimbia upande mmoja, atalifuata kule kule. Kama kuna bomu limelipuka ajali, atafuata kundi la kuku wenzake linalokimbia. Kundi la kuku, mmoja wao akimkamata nzige, wote watamfukuza yule kuku mwenye nzige mpaka wampate. Lakini utakuta kwamba kuna wengi wao walipita katikati ya huyo nzige, hawakuwa na muda naye, mpaka yule mmoja alipoamua kukamata nzige, nao wote wanaungana na kuku. Kwa maana hii, sifa nyingine ya kuku ni kwamba kuku wanapenda kugombana na kupigana bila sababu yoyote. Nikaja kuona kitu kingine kwamba hata bata unajua anaruka, si ndio? Bata anaruka, bata anaogelea. Kuku haruki. Kuku ataruka labda kwenye tawi kidogo, wachache sana watakwenda kwenye mti. Nikasema okay, ngoja nijifunze kuhusu tai. Tai kwa nini ametumiwa katika mfano huu? Nikaona kwamba tai ni mnyama ambaye anaishi juu sana. Na nikisema juu ninamaanisha ni juu kweli kweli. Tena si juu tu, anaishi juu kwenye miamba. Tai anakimbia kwa kasi. Wangapi wamesha kuendesha gari hapa tulipo katikati yetu? How many people wameendesha magari? Okay. Umesha kuendesha kilomita 200 kwa saa? Yaani speed meter yako imeenda kilomita 200? Haijawahi. Tai anakimbia kilomita 320 kwa saa. Tai anakimbia kilomita ngapi? 320 kwa saa. Kwa hiyo wanasema utakimbia utachoka, maana utakuwa unakimbia kama tai. Twende taratibu. Tai anapodive kuchukua windo lake, wanasema ana dive kwa speed ya kilomita 240. Unavyoonaga zile documentary anavyokimbia hivi, kamera inakufanya usijue speed yake. Anakimbia kasi kama ya ndege ambayo inafika, ndege wakati inatua inakuwa imeshapunguza speed. Anakimbia kuliko unavyokimbia na gari akitua. Urefu anaoruka kwenda juu futi 10,000 ambazo ni sawa na mita 3,000. Kwa hiyo unaona kabisa kuku ni mnyama wa ardhini na anaridhika na mambo ya ardhini. Kuku sio mnyama wa juu. Tai ni wa juu. Ameumbwa kuruka na ameumbwa kuishi juu na ameumbwa kupumua hewa safi ya oksijeni katika zile mita 10,000 kule juu. Huyo ni nani? Ni tai. Nikasoma malezi ya tai. Wanasema kile kiota cha tai mdogo kiko very comfortable, kinajengwa, kina manyoya, yani kina hali nzuri ya joto. Na mtoto wa tai wanasema saa zote mdomo wake uko wazi. Akinyanyua tu mdomo, mdomo unalishwa chakula. Anashiba upesi. Hana shida. Na anaweza kafikiri kabisa hii haya ndio maisha sasa. Hapa nimefanyeje? Nimefika kwenye kiota changu hapa, yani hapa ndio this is life. Lo and behold, yule tai mdogo ataanza kukua. Wanasema tai akianza kukua, mama yake ataanza kuchokonoa kile kiota, kutoa manyoya, kutoa vitu vinavyomfanya awe comfortable. Na yule mtoto naye anasema anaona hii hapa soma alipangwa hapa. Kwa sababu sasa kuna vitu vishaanza kumchoma, kuna miiba ishaanza kumchoma, yale manyoya manyoya mazuri yote yametoka. Wanasema yule tai mdogo atatoka nje ya kiota. Na unaposema anapotoka nje ya kiota, mama yake hulia sauti moja kali sana. Mama yake akilia ataanza kuruka. Anapoanza kuruka, wanasema yule tai mdogo anajua hii sasa ni ishara ya mimi kudandia bawa la mama. Anadandia bawa la mama, mama anaruka futi 10,000 juu. Mtoto anafurahia. Anajua mwanangu hii ride sijai kuipata. Niko kwenye dream line.
Akiwa ametulia kabisa kwenye bawa la mama, anafurahia, anaangalia mlima Kilimanjaro labda au milima ile ya Alps ya Uswizi. Mama analini tu kulia kidogo, anamwachia dogo. Shoo, futi 10,000 juu. Now it's your time to fly. Mtoto anaruka, anaona kumbe naweza. Anapumua kidogo, anaangalia chini, anaona oh oh. Mtoto anaanza kuanguka kwa kasi sana kwenda chini. Tai wamezaliwa kuruka. Tutaendelea na simulizi yetu. Mwambie mwenzako tutaendelea na simulizi yetu. Ukisoma neno la Mungu wa Kolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema hivi: basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili, yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya duniani. Waefeso 2:6 anasema Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tafsiri nyingine, alitufufua pamoja na Kristo, nasema alitunyanyua au alitupaisha na Kristo juu kule tulikoketi. Come on somebody. Inanipeleka kwenye historia niliyokuambia kidogo ya eagle na andiko letu kutoka kitabu cha Isaya kwamba sisi kama watoto wa Mungu katika DNA yetu tumeumbwa kupaa. Mwambie jirani yako, tumeumbwa kupaa. Wewe sio wa chini, wewe sio wa ardhini. Katika DNA yako umeumbwa kupaa. Na kama umeumbwa kupaa, je, umepaa hivi karibuni? Muulize jirani yako, umepaa hivi karibuni? Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 30, tunaona Waamaleki wakiwa wamevamia kusini kwa mji unaitwa Ziklag. Wameushambulia mji huu wa Ziklag na kuuteketeza kabisa. Daudi na watu wake walikuwa upande wa kaskazini, wanajaribu kujiunga na jeshi la Wafilisti. Wafilisti wanawakatalia, wakaacha mji wao bila ulinzi. Wanarudi wanakuta mji unateketea wote, mali zao, familia yao, watoto wao, vitu vyote waliokuwa wanamiliki vilikuwa vimepotea. Sijui katika maisha yako kama umeshawahi kujisikia kusukumwa kutoka pale uliko au kulazimishwa kutoka pale ulipo na mazingira. Daudi amekwenda kutaka kujiunga na Wafilisti, wakati huu anamkimbia Sauli. Wafilisti wanamkataa. Anarudi kwenye mji ambao ni mji wa watu 600, yeye na wanajeshi wenzake wanakuta kila kitu ambacho kilikuwa kawaida si cha kawaida tena. Mara ngapi katika maisha yako umekuta umelazimishwa na mazingira ghafla, katika hali uliokuwa umeizoea, kila kitu kimegeuka juu chini. Umekuwa kama ule mtoto wa tai ambaye amelazimishwa kutoka kwenye kiota ambacho kilikuwa very comfortable, na sasa unasukumwa utoke katika eneo lako la mazoea na mazingira ambayo hukujiandaa nayo. Swali ni kwamba utafanya nini ukijikuta katika situation ambayo inakulazimu upige hatua ya imani lakini haukuwa tayari, utafanya nini? Mara nyingi tunakumbwa na hofu kwa sababu ni kitu kipya ambacho hukutarajia kukifanya. Mazingira yamekulazimisha, maumivu yamekulazimisha, uchumi unakulazimisha uchukue hatua ambayo hukupanga kuichukua. Swali ni kwamba je, utatoka eneo la mazoea? Leo hii nataka nikwambie kuna wakati Mungu atakulazimisha utoke kwenye eneo lako la mazoea. Kuna wakati Mungu atakusukuma utoke kwenye eneo lako la mazoea kwa sababu anaona kabisa potential ndani yako kwamba wewe umeumbwa kupaa lakini unaishi kama kuku. Wewe umeumbwa kuruka lakini unaruka kwenye tawi fupi.
Mungu anataka uende kwenye viwango ambavyo hujawahi kwenda, na anakuona umekaa pale pale, anaondoa manyoya kwenye kiota chako, anaondoa starehe pale uliko, ili akusukume uende sehemu ambayo hujawahi kwenda. Hapa utaona Daudi kabisa, yeye alikuwa tayari ameshaambiwa kwamba ni mfalme. Na ukisoma historia yake hapa, Daudi ni kama wanasema alikuwa amerudi nyuma, kwa sababu alikuwa anataka sasa kwenda kupigana na Wafilisti, lakini anataka kupigana na Wafilisti kama kujilinda kinyume na mfalme Sauli. Kwa hiyo hapa Daudi alikuwa amechukua hatua ya kujilinda mwenyewe kwa nguvu zake. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 27, hili jambo linalomtokea Daudi alilisababisha na alilitamka kwa kinywa chake mwenyewe. Daudi anasema mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza mstari wa 27, la Samueli wa kwanza 27 mstari wa kwanza. Daudi akasema moyoni mwake, katika mojawapo ya siku hizi nitaangamizwa kwa mkono wa Sauli. Nao sikiliza, Mungu amekwisha kumpa Daudi ufalme. Daudi amekwisha kumshinda Goliati. Tukumbuke wakati Daudi anapigana na Goliati, Sauli alikuwa wapi? Wale tulikwenda Sunday school ni wangapi humu ndani? Wakati Daudi anamshinda Goliati, Sauli alikuwa wapi? Alikuwa muoga na hakujua kama Daudi atatoboa, na Daudi akamshinda Goliati. Hapa Daudi anamkimbia Sauli, Sauli aliyeshindwa na Goliati, Daudi aliyemshinda Goliati anamkimbia Sauli aliyeshindwa na Goliati. Unaona, unapoacha kumtegemea Mungu, maisha yako yanapokuwa kichwa chini miguu juu. Sauli alimshinda Goliati. Samani, Daudi alimshinda Goliati. Na alimshinda mpaka watu wakasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Nchi nzima ikazizima na Daudi. Sasa hivi anaenda kumwogopa yule yule mtu aliyeshindwa kumwangusha Goliati. Na hali akijua tayari yeye amepakwa mafuta kuwa mfalme, anachukua hatua mikononi kumkimbia Sauli, anaangukia mikononi mwa Wafilisti. Mungu anafanya kitu cha ajabu, anamrudisha Daudi kule kule alikokuwa. Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba ukisoma mstari wa 3, Samueli wa kwanza 30, tutakaa hapo kidogo leo. Mstari wa 3 mpaka wa 4 inasema, Daudi na watu wake walipofika Siklag wakakuta mji umeangamizwa kwa moto, na wake zao pamoja na wana wao na binti zao wamechukuliwa mateka. Hivyo Daudi na watu wake wakapiga yowe au wakalia sana mpaka wakaishiwa na nguvu za kulia. Mungu amefanya muujiza wa kwanza kwa Daudi. Wafilisti wangemkubali Daudi, ingemchukua muda gani Daudi kujua kwamba familia yake imetekwa? Halo. Kuna vitu Mungu anasababisha kwenye maisha yako. Kuna watu watakukataa, lakini kukukataa huko ni baraka katika maisha yako. Wafilisti wanamkataa Daudi, lakini ilikuwa ni baraka Daudi kukataliwa na Wafilisti. Kwa sababu angekaa vitani, maanake ingekuwa miezi ya kutosha, angerudi nyumbani, angekuta familia yake ilitekwa miezi iliyopita. Lakini kukataliwa kwingine ni baraka katika maisha yako. Sio kila kukataliwa ni kitu kibaya. Ninaamini kabisa Daudi wakati anarudi kabla hajafika Siklag alikuwa haelewi. Yaani mimi mwamba wa vita, jamaa wananikataa wale. Hawajui ningewasaidiaje katika vita vyao. Lakini naamini alivyorudi na akakuta alichokikuta Siklag. Neno la Mungu linasema mstari wa 6, pamoja na huzuni aliyokuwa nayo, pamoja na wenzake kutaka kumua, neno la Mungu linasema lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizidiwa, ukigafilika, ukipoteza, usijifanye uko sawa.
Shida ya sisi mara nyingi tuliokoka, hatupendi kuonekana wanyonge, hatupendi kuonekana tumepoteza, saa nyingine hatupendi kuonekana hatuna imani. Kila wakati, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaendeleaje? Vizuri kabisa, Bwana Mungu ananipigania katika kila ninaloliona. Uko vizuri? Niko vizuri kabisa. Lakini Mungu hapendi tujitutumue, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Daudi alijitia nguvu katika Bwana, maana yake alimwaga moyo wake kwa Mungu, kumwambia Mungu, hapa yani sina chochote zaidi ya wewe. He encouraged himself in the Lord. Ndio maana Isaya anatuambia huwapa nguvu wazimiao na humuongezea nguvu asiye na uwezo. Bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Ilimchukua Daudi muda mrefu sana kufika hapa. Kipindi chote akiwa na Wafilisti, hauoni sehemu hata moja Daudi akienda mbele za Mungu namna hii. Hauoni sehemu hata moja Daudi akijifungamanisha na Mungu namna hii. Unafanya nini unapokuwa umevunjika, unapokuwa hujui cha kufanya, unapokuwa uko peke yako? Ni rahisi saa nyingine, sijui sasa inategemea na personality. Ni rahisi unapokuwa umetingwa kutafuta company. Kuna watu wanatafuta company, kuna watu wanatafuta watu, kuna watu wanatafuta marafiki, kuna watu wanatafuta vitu kama ni movies, kama ni hobbies, kama ni kibaya zaidi kuna ule uraibu. Sasa kuna wengine wanatafuta alcohol, kuna wengine wanatafuta labda madawa, kuna wengine wanatafuta wanaume au wanawake. Unapata kitu gani au unatafuta kitu gani unapokuwa peke yako katika ishu yako? Ishu ambayo haina msaada wowote kwa mwanadamu. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kukukwamua, hakuna pesa inaweza kukutoa, hakuna kampuni, hakuna serikali inaweza kukuamua. Unafanya nini? Napenda neno au niseme huu mstari ambao tunaujua sana, Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Tunausimplify mara nyingi sana kwa sababu hatutafakari alijitia nguvu kiasi gani. Kujitia nguvu maana yake nini? Labda nikuulize swali. Kujitia nguvu ni kufanya nini? Nikitaja jina nikisema Paul alijitia nguvu katika Bwana, alifanya nini? Esther alijitia nguvu katika Bwana, alifanya nini? Nathan alijitia nguvu katika Bwana, alifanya nini? Steve alijitia nguvu katika Bwana, alifanya nini? Okay. Unafanya nini ukijitia nguvu katika Bwana? Au unaimba tu zile nyimbo za huzuni? Niacheni niende nikahubiri Injili, huku unalia. Huko ndo kujitia nguvu katika Bwana? Ni nini kujitia nguvu katika Bwana? Kufanya? Kusonga mbele kama usambari. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ni kusonga mbele kwa imani. Neno la Mungu linasema tunatembea kwa imani na si kwa kuona. Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Ni jinsi gani Daudi alijitia nguvu katika Bwana? Daudi alijitia nguvu katika Bwana kwa aina hizi tatu nitazitaja. Kwa mara ya kwanza, au niseme jambo la kwanza, kwa kukumbuka upendo wa Mungu. Kwa kukumbuka upendo wa Mungu. Daudi aliona upendo wa Mungu alipokataliwa na Wafilisti. Kabisa. Akaona kabisa hapa Mungu angeniachia nibaki kwa Wafilisti nisingeipata familia yangu tena. La pili, kwa kukumbuka ahadi na wito wa Mungu. Wakati Daudi anapakwa mafuta aliahidiwa ufalme wa Israel. Na ninaamini kabisa katika wakati huu akiwa peke yake alikumbuka kwamba Mungu hatamnyang'anya ufalme aliompatia. Mungu hatamnyang'anya upako aliompatia. Kwa hiyo akakumbuka ahadi ya Mungu wakati anampaka mafuta na wito wa kuwa mfalme.
Vitu gani unavikumbuka unapojitia nguvu katika Bwana? Una kitu ambacho unaweza kukumbuka ukasema hiki hapa ninakikumbuka hichi kitu, kama ni upendo wa Mungu, kama ni muujiza, kama ni andiko la kukutia moyo. Unakumbuka nini unapojitia nguvu katika Bwana? Jambo la mwisho, kwa kukumbuka jinsi Mungu alivyomuokoa na adui zake. Unaweza ukamtaja Goliathi, unaweza ukamtaja Sauli anayemkimbia. Alikumbuka pia Mungu alivyokuwa anamuokoa na adui zake. Nikirudi na kumalizia kwenye simulizi ya tai mkubwa, tai mama na tai mtoto. Wanasema tai mdogo mara nyingi sana huwa anaachiwa anapoanguka karibu na chini. Wanasema mama yake anapomwacha aruke haendi mbali, anakuwa anazunguka akimwangalia tai mdogo anavyoenda, akiangalia movement zake, akiangalia anaanguka kwa kasi kiasi gani. Na wanasema mara nyingi huwa anamwacha aanguke karibu na chini na anamdaka, anaenda naye juu. Mazoezi ya siku moja yameisha, kesho anaanza tena mpaka anapozoea. Mungu hufanya hivyo hivyo na sisi. Mungu anapotuachia tujaribiwe kwa maana ya changamoto za maisha, si kwamba Mungu anaondoka, bye see ya. Mungu anakaa pale na wewe wakati unapigika. Mungu anaangalia unamudu, yeye anamudu. Akiona unagafilika, Mungu yuko pale kukunyanyua uanze mbele tena. Mungu hakuachii hivi hivi upotelee. Na Daudi hapa alikuwa kama tai mdogo, alikuwa ndo kabisa karibu anagonga chini, Mungu akatokea kumshika. Ukisoma mstari wa 8, Daudi anamuuliza Bwana, anamwambia, je, nifuatie kundi hili la wavamizi? Je, nitawapata? Bwana akajibu. Mara ya kwanza kwa muda mrefu sana Daudi anamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, wafuatie, hakika utawapata na utafanikiwa kuwaokoa. Come on somebody. Je, nifuatie kundi la hawa wavamizi? Je, nitawapata? Daudi alifanya mambo matatu. La kwanza, Daudi aliomba. Au niseme Daudi alimuuliza Mungu, je, nifuatie kundi la wavamizi? Cha kwanza. Lakini cha pili, Daudi hakupeleka wajibu wake kwa Mungu. Wajibu wa kufuata familia yake ulikuwa wa nani? Okay. Huku naona kama wameamka kidogo. Wajibu wa kuifuata au kuitafuta familia yake physically ulikuwa ni wa nani? Wa Daudi. Daudi alichouliza tu ni uhakika. Mungu, nikiwafuata nitawapata? Ndiyo. Kwanza aliuza permission. Nifuatie kundi la wavamizi? Swali la kwanza. Swali la pili, nitawapata? Si wewe Mungu utawapata. Unajua mara ngapi tunaomba na tunamwaga responsibility zetu kwa Mungu? Wajibu wetu ambao ulikuwa tufanye sisi tunampa Mungu. Unatafuta kazi, unatafuta biashara, wewe unaomba kama vile ukae pale Mungu akuletee. Jamani, Mungu atoe mshahara. Mungu hana kampuni. Kanisa limenuna. Nitasema tena. Mungu hatoi mshahara kwa mwanadamu, physical money. Inabidi ufanye kazi ulipwe. Huo ni wajibu wa mwanadamu. Hauwezi kumpa Mungu wajibu wako kwenye maombi. Daudi anachoomba ni permission. Wajibu wake ilikuwa kufuata. Kwa hiyo Mungu amekwisha kumpa permission, anasema hivi, je, nitawapata? Yaani mimi Mungu nikiwafata, mimi binafsi, wajibu wangu ni wa kuwatafuta, nitawapata? Wajibu wangu ni wa kutoka nyumbani kutafuta kazi. Wajibu wangu ni wa kutoka kwenda kulima eka yangu moja ya mahindi. Wajibu wangu ni wa kusoma ili nifaulu mtihani. Mungu hatakuja kuandika mtihani pale na wewe. Unaomba, unafunga, alafu hausomi. Ukifeli, shetani amejiinua. Mpendwa, unajua haya mambo hata ni roho kwenye mitihani kuna roho pia. Kuna roho za kutia giza unapofanya mitihani. Kumbe wewe ukuomba, afu kuna roho gani imekuingia? Hiyo ilikuwa roho ya uvivu tu. Wajibu wako ulikuwa kusoma.
Na ukizidiwa kuna watu wa kusoma nao, wanaita group discussion, si ndio? Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo wewe inabidi ufanyeje? Kanisa halipendi jitihada. Tutahubiri jitihada mpaka kanisa lifanye jitihada. Ya, tutahubiri jitihada mpaka kanisa lifanye jitihada. Daudi anaomba. Akishaomba Daudi anafanya nini? Amesema Esther. Daudi anaomba, akishaomba Daudi anafanya nini? Anaenda. Sisi tunaomba afu tunakaa kwamba Mungu ataniletea paycheck nyumbani. Ndio yale maombi, Mungu ukiamka asubuhi utakuta paycheck kwenye mfuko wako. Subutu. Paycheck hiyo vipi? Na nani anakuletea wewe? Mungu anataka tufanye kazi. Soma Mwanzo. Wakati Mungu anamwambia mwanadamu, anamuumba mwanadamu, anamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Anawapa mashamba, anawapa ardhi. Mungu alitoa mbegu. Nishafundisha tena, Mungu hakutoa miti, Mungu hakuwapa watu maembe, Mungu hakutoa sahani za wali. Mungu alitoa mbegu. Mungu anapokupa mbegu, Mungu amekupa kazi. Maana ya mbegu inabidi uchimbe, inabidi ulime, uifukie. Ukishaifukia inabidi umwagilie. Ukishaimwagilia inabidi uitazame, upalilie, utoe magugu na majani. Inabidi uiangalie, ufate progress yake ili uweze kuvuna. Tutahubiri jitihada mpaka kanisa liwe na. Leo watu wamenuna na nitahubiri na nitaangalia usoni wote. Mungu alitoa nini? Mbegu. Daudi anaomba lakini anachukua hatua. La kwanza. La pili, zile nguvu ambazo Mungu alimpa ndizo hizo alikuwa anaenda nazo. Sasa wewe unataka Mungu akupe nguvu afu usitumie nguvu zake. Yaani unataka Mungu nipe nguvu, Mungu nipe upako, afu unaenda kulala. Mungu anakupa nguvu uzitumie. Mungu anakupa akili uitumie. Mungu anakupa maarifa utumie. Mungu hakupi kitu ukae nacho ndugu yangu. Daudi anapewa nguvu, huyo anakimbia na zile nguvu, anaenda kuzitumia. Mungu akikupa nguvu unazitumia. Mungu akikupa akili unazitumia. Mungu akikupa ufahamu unautumia. Mungu akikupa network unatumia. Again, kanisa liko kimya. Tutahubiri jitihada mpaka kanisa liwe na jitihada. Yaani kuna wakati katika maisha yetu unachohitaji kwa Mungu ni green light basi. Yaani unahitaji kwa Mungu awashe tu ile green light, wewe utembee. Unahitaji go ahead ya Mungu. Kwa msemo wa mtaani unahitaji Mungu aseme su, wewe unaenda. Wengi hamjui su eh. Su lugha ya zamani. Su alikuwa anawaambiaga mbwa zamani, su mbwa yule anakimbia kumkamata mwizi. Kwa mara nyingi unahitaji Mungu asemeje? Au wewe umwambie su? Nani anasema su, wewe au Mungu? Ndiyo. Yaani unahitaji Mungu akupe tu green light na wewe unafanyeje? Unakwenda. Jambo la pili, aliachana na alitengana. Ukisoma mstari wa 9, Daudi pamoja na watu wake 600 wakafika bonde la Besori, mahali ambapo wengine waliachwa nyuma. Sikia kwa makini, mahali ambapo wengine walifanyeje? Mstari wa 10, kwa kuwa watu 200 walikuwa wamechoka sana kuweza kuvuka hilo bonde. Ili utoke sehemu ya mazoea, kuna watu inabidi uachane nao. Ili utoke eneo la mazoea, kuna watu inabidi uachane nao. Kuna mambo inabidi uachane nayo. Utafika bonde la Besori, hautaweza kuvuka na uzito wa watu 200. Ukisoma Amosi 3:3 inasema, je, watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo?
Ukisoma Waebrania 12 na paraphrase nasema tuweke kando vile vitu vizito au dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kuna vitu katika maisha yako inabidi uache navyo kama unataka kupaa juu kama tai, kama mtoto wa Mungu, kwenda viwango vingine. Kuna vitu inabidi uachane navyo. Anasema mahali ambapo wengine waliachwa nyuma. Kama kuna mtu anakuvuta vuta, anakurudisha nyuma, we mwache, tumwambie mwanangu, we baki hapa. Wewe unaona umezidiwa. Anasema kwa kuwa watu 200 walikuwa wamechoka sana kuweza kuvuka hilo bonde. Sababu yao ya kuchoka haikuwa mbaya kabisa kabisa. Ilikuwa inakubalika, ilikuwa ni uchovu tu. Si kwamba hawa watu walikuwa wametenda dhambi yoyote. Kwa maana hii hautengani au hauachani na marafiki au watu kwa sababu wamefanya kitu fulani cha kituko. Ni kwa sababu tu wanakuvuta chini. Kila unapotaka kupaa juu wanakuvuta chini. Kila unapotaka kwenda kwenye level nyingine wanakuvuta nyuma. Wanaweza kuwa wanakuvuta na mambo ya kawaida kabisa, wala si mambo ya ajabu sana. Hii inasema walikuwa uchovu. Ndugu, inabidi uachane na watu aina hiyo. Kama unataka kwenda kule Mungu anapokuongoza, kama unataka kwenda kule kuchukua vitu ambavyo vilitekwa na adui, ndugu yangu, inabidi ukimbie mwenyewe na nguvu Mungu alizokupa ili ukachukue kitu ambacho shetani alikuwa amekiiba katika maisha yako na ukirudishe mateka pale panapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, aliwafukuza au aliwafukuzia, aliwawinda. Inasema Samueli hiyo hiyo 30, Samueli wa kwanza mstari wa 10a inasema, lakini Daudi pamoja na watu 400 wakaendelea kufuatia au kuwafuatilia au kuwawinda. Daudi aliomba, Daudi alimuuliza Mungu. Kitu kimoja ambacho mara nyingi sana wachungaji tunapata taabu kukisema, na tunapokisema kila mshirika unakuta anafanya Unajua hii style, mchungaji akihubiri kitu unamuona mtu anafanya yani kama vile nishasikia hicho. Ombeni bila kukoma. Hayo macho yanageuka. Waliendelea kuwafuatia adui zao. Kiingereza inasema they continue to pursue them. Mara ngapi umeshawahi kukomaa na kitu ambacho unakitaka? Umeshakiombea, labda umekiona karibu kinakuja, au labda unafikiri hii ndio direction ambayo Mungu anataka niende. Mara ngapi umekomaa katika maombi na jitihada yako bila kukoma? Wiki iliyopita nimetoa mfano mrahisi sana. Jambo la kutafuta kazi ni gumu, lakini mara ngapi umekomaa kutafuta kazi bila kuacha, bila kukatishwa tamaa? Mara ngapi umekomaa na eka yako moja ya kulima mahindi bila kuacha, bila kukatishwa tamaa? Mara ngapi umekomaa na maombi tu ukasema Mungu, nataka nikuone wewe katika maisha yangu, na unaomba huoni, ukakata tamaa. Mara nyingine tunakosa si kwa sababu hatumpendi Mungu, ni kwa sababu tumekata tamaa. Umeacha kufukuzia vile vitu ambavyo vilitekwa katika maisha yako, kwa sababu inabidi uwe na uchungu na shetani alichokuibia. Kama hauna uchungu hautakitafuta. Kama una uchungu nacho utakitafuta mpaka ukipate. Na kama kuna mtu anakuwekea uzito, naambia ndugu yangu, subiri hapa, mimi ngoja nikitafute kile kitu ambacho shetani ameniibia nikipate. Kutoa mfano upesi tu, kama unataka afya njema unafanyeje? Kama unataka afya njema unafanyeje? Unakula vizuri, unakula mchicha, unakula wali wa brown, unaweka chapati pembeni, chips mayai pembeni, unaweka soda pembeni, unaweka mikate pembeni. Tayari hapo hata mchungaji tutakuwa tunakula nini sasa? Lakini si uchaguzi. Eti wa ndugu, afya njema si uchaguzi? Kumbe mlikuwa mjui. Kafanye mazungumzo na daktari, atakwambia.
Ukitaka uwe na afya njema, kuna vitu vya kujinyima kula. Na nikatoa mfano juzi, wakuta mtu anakuambia, bwana mimi bwana mimi sitaki kujinyima bwana, mimi najipa, jipe mwenyewe. Mimi nakula kila kitu. Alafu unafika wakati hata siongelee unene, afya tu inagoma. Daktari anakuambia inabidi upunguze chumvi, inabidi usile nyama nyekundu, inabidi usile wanga, inabidi usile hiki. Unafanyeje sasa? Sasa imeshakuwa lazima, si hiari tena. Unapotaka kitu ni lazima ukitafute kwa bidii. Unataka kupandishwa cheo kazini, unafanya nini? Unakuwa na nidhamu kazini, unawahi na unachelewa kuondoka. Unafanya kazi zako kwa umakini. Yaani ili kusiwe na sababu yoyote ya lawama. Wakija kuangalia majina nani anastahili kupandishwa cheo, jina lako linakuwa la kwanza. Lakini mwamba mwenzangu anataka kuingia saa 3, saa 4 kasoro umeingia. Ulikuwa wapi? Unajua mjumbe mdogo wake ambaye kwa mjomba wake na shangazi yake ambaye kule kijijini kwao kule serikali za mitaa alifiwa na babu yake. Kwa tulienda kwenye msiba. Kesho ukienda mwanangu alikuwa anaoma. Kesho kutwa kidole changu kilikatika. Siku ile nyingine bajaji ilipinduka. We mtu wa visingizio tu kazini. Alafu ukija hapa mchungaji, pale naona kuna uadui, yani kuna kitu pale kazini. Yani hawanifikiri kabisa kupandishwa cheo. Pale kuna kitu, kuna roho. Kuna roho ya ukandamizaji. Sisi tuliokoka tunaonewa sana mchungaji. Hawatupendi. Wakijua tu umeokoka ni vita. Naambia ndugu yangu unafika kazini saa ngapi? Inategemea na siku. Mchungaji, inategemea na siku. Sasa wewe kazini hauwai. Nidhamu kazini huna. Alafu unataka upandishwe cheo? Hebu acheni utani nyinyi. Kwa hiyo unafikiri Mungu kabisa yeye kule mbinguni anampa mtu mzembe cheo? Mungu wetu sisi aliyeumba dunia akaangalia kila kitu akasema kila kitu ni chema, alafu akupandishe cheo? Kipi na cha wapi? Unataka cheo, kuwa na nidhamu kazini. Unataka mke au mume, kuwa presentable basi kidogo. Kwa kauli kwanza. Maana unaweza kuwa umependeza lakini kauli yako chafu. Kwa kauli, kwa usemi, tumika, tumikie Mungu. Kuwa na jitihada kama ni mwanaume, income inaingia chochote kila, lakini kuwa na jitihada. Oga lisi mara mbili kwa siku. Kuna mafuta ya kupaka huku kidogo, usije ukapita hapo kaacha harufu ya mbuzi dume. Nasema kweli wala sitanii. Na kama utakwazika, Mungu akusaidie. Na kusaidia ili usaidike. Unaenda kumfuata mdada, dada bwana sio namuona anafanya hivi. Amina, habari za leo, samani ni Esther ameniita. Kwani haya hapo ya mambo? Au mimi niko dunia nyingine peke yangu? Yapo. Sisi ni wachungaji jamani, tutasema ni msaada ambao unatakiwa kufanyeje? Tutasema kuhusu jitihada mpaka kanisa liwe na jitihada. Kuna vitu havitoki kwa maombi. Ngoja nikuulize swali hapa. Tunamaliza ibada leo, ibada ya kwanza, tutaingia ibada ya pili saa 7 mchana hapo. Watu wangapi hapa wataanza maombi, Mungu nataka kushiba. Mungu nasikia njaa, na iondoa hii njaa katika jina la Yesu. Wangapi watafanya hivyo? Wangapi wataombea njaa? Sinauliza swali jamani. Wangapi mtatoka hapa mtaenda kuombea njaa ili mshibe? Utafanya nini? Utakula. Kuna vitu vya kufanya na kuna vitu vya kuomba. Daudi aliomba akaondoka, na alivyoondoka aliwafuata, na sio tu aliwafuata, aliwafuata mpaka akawapata. Sasa sisi tunataka tuombe alafu tusifanye. Alafu tusifanye tunasema shetani amejiinua. Yaani shetani ana ngazi ndefu kiasi gani? Yaani kila siku yeye ni kujiinua tu. Kama anajiinua na anakukuta shetani, maana yake unaishi kama kuku au unaishi kama tai. Come on somebody. Come on somebody. I like that. I like that. I like that. Kama shetani anajiinua na anakukuta, maana yake unaishi kama kuku, hauishi kama tai.
Kwa sababu kama unaishi kama tai, shetani atakukuta ndugu yangu. Wewe uko futi 10,000 juu katika upako wa kimungu, shetani hawezi kukukamata hata siku moja. Hem, ngoja kwanza. Maana naona watu wengine, mchungaji anaongea ongea sana kuhusu tai, sijui tai huwa amemtoa wapi. Bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai. Come on somebody. We nguvu zako sio za kudonoa donoa hapa chini. Nguvu zako sio za kukamatwa na shetani kila siku. Mungu hakupi nguvu ili umsifie shetani. Wewe unapewa nguvu za kupaa, shetani amejiinua, kajiinua, wewe usiruke juu. Ukikutana na mtu anakuambia shetani amejiinua, mwambie mwanangu paa. Mwambie umeumbwa kupaa na wewe sio ardhini. Come on somebody. Kweli nakwambia. Gidi, ukiniambia shetani amejiinua mara moja tena, nakwambia mwanangu paa. Paa kama tai. Paa kama tai. Eliza ameipenda, au sio Eliza? Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi Bwana. Kwa hiyo leo tunamaliza na tunatoka nje ya eneo la mazoea kwa kufanyeje? Kwa kupaa. Mwambie ninatoka nje ya mazoea kwa kupaa. Wafilipi 1:6. Neno la Mungu linasemaje? Linasema kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataiendeleza hata kuimaliza. Usije hata siku moja ukawa na wasiwasi kwamba Mungu atakuacha njiani. Mungu hakukuokoa akuache njiani. Mungu hakukuokoa ili uaibike. Mungu hakukuokoa ili ukwame. Atamaliza kazi na wewe. Swali ni kwamba unamwamini kwamba Mungu atakudaka unapokuwa unaanguka? Mungu hatakuacha. Neno la Mungu linasema atakuwa na sisi hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana nyingine atakuwa na sisi hata mwisho wa nyakati. Maana yake wengine wetu tutakufa, watakaobaki watabaki. Yaani maana yake ni mpaka mwisho wa hii dunia yuko pamoja na sisi. Tutakapoingia mbinguni tuko pamoja naye. Hebu simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Daudi alijitia nguvu katika Bwana, lakini alichukua hatua. Naamini kabisa umejifunza hatua chache ambazo tumezitaja za Daudi, kwamba alimuuliza Mungu, aliomba, aliachana na alitengana na vile vitu ambavyo vinamwekea uzito. Aliendelea kufukuza na kutafuta kile alichokuwa anakihitaji au kile ambacho shetani alikuwa amekiteka. Sijui asubuhi ya leo kuna shida gani au kuna tatizo gani ambalo linakufanya uwe katika eneo la huzuni kama Daudi. Daudi alikuwa amepoteza kila kitu. Labda kuna mmoja wetu yuko katika hiyo situation ya kwamba amepoteza vyote alivyo navyo, au moyoni mwake kuna sononeko la hali ya juu. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, nikwambie kwa Mungu kuna nguvu. Kwake kuna nguvu na uweza ambao unaleta ufufuo, uhuisho, uwezesho katika mioyo na roho zetu, ili tuweze kukimbia, ili tuweze kupaa, ili tuweze kuendelea hata pale hali inapotuia kuwa ngumu. Kabla sijaomba na wewe, nilitaka niombe na wale watu ambao hawajawahi kumpa Yesu Kristo maisha yao. Kama uko mahali hapa unasema, mchungaji, sijawahi kusikia Injili ya Kristo na ningependa nimkabidhi Yesu maisha yangu, hebu nyosha mkono wako hapo ulipo. Na kwa wale ambao wanatazama katika mitandao ya jamii, hebu ufanye hivyo hivyo, nyosha mkono wako na uombe na sisi. Sema, ee Bwana, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe, ili niweze kuishi maisha ya juu, ni enjoy maisha ya juu na wewe, Nisiishi maisha ya ardhini kama kuku. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniwezesha. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Wakati tunaimba, ningependa uje mbele tuombe pamoja nawe. Labda kuna kazi ambayo unaitafuta. Labda kuna kitu katika afya yako kinahitaji ufumbuzi. Labda kuna kitu moyoni mwako kinahitaji ufumbuzi. Uko kama Daudi unasema sina msaada, sina chochote cha kunibeba isipokuwa Mungu. Hebu uje mbele tuombe pamoja. Na penda nikae nawe